Tukisonga mbele, mtazamaji, wabunge wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto leo walipendekeza marekebisho yafanyiwe vipengee vyote vya mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa ili kulazimisha kila kipengee kipigiwe kura na hivyo basi kuchelewesha kukamilishwa kwa mjadala huo katika kamati ya bunge lote. Wakati wa kikao cha kwanza maalum, wabunge walikatalia mbali mapendekezo yote ya wabunge wanaoegemea upande wa naibu wa rais, yakiwemo yaliyopendekezwa na mbunge wa Garissa Mjini Aden Duale ya kuondolewa kwa muda wa kusajili miungano katika ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa.
Vyama vya kisiasa vinavyobuni miungano lazima viwasilishe makubaliano yao kwa msajili wa vyama vya kisiasa ifikapo mwezi Aprili mwaka huu. Hii ni baada ya wabunge kupitisha pendekezo la kiongozi wa walio wengi Amos Kimunya la kupunguza muda huo kutoka miezi 6 hadi miezi 4. Wabunge 128 walipinga mapendekezo ya marekebisho yaliyowasilishwa na Aden Duale, huku 104 wakiyaunga mkono.
I announce the results that the yes have 104 votes, which is giving us 44.83%, and the nays have 128, giving us 55.17%. So total, the nays have it.
Mapendekezo ya marekebisho yaliyowasilishwa na mbunge wa Nambale Sakwa Bunyasi ya kutaka miungano ya vyama isiwe na wagombeaji wa nyadhifa zingine isipokuwa ile ya urais yalipingwa na kiongozi wa walio wengi bungeni na kuungwa mkono na wabunge wanaoegemea upande wa UDA.
Codes.
The import of the amendment is that the coalition party shall field a presidential candidate and allow individual parties to field positions for the rest of the
Order, order, order members. Order members. For you be able to make a decision, you must listen. Otherwise, you'll be arguing and arguing and you'll get your results. Yes, Honorable Bunyasi?
On this particular issue, you cannot deny a party the right by law on who to nominate.
Leader of majority, you are supporting, you are not supporting?
I'm not supporting, I'm opposing.
Or you are not supporting?
Because this is unconstitutional.
Okay.
It goes against Article 38.
Saying back to the amendment by Honorable Sakwa Bunyasi, which I support. And I support that amendment, Honorable Speaker, because you are aware, as we speak, Honorable Speaker, IEBC has already received, approved, and certified nomination rules of political parties for all elective positions.
Baada ya kupigiwa kura, wabunge 132 waliunga mkono pendekezo la kuruhusu miungano ya vyama kuwa na wagombezi kwa nyadhifa zingine, huku 111 wakipinga. Majaribio ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ya kufanyia marekebisho mswada huo ya kuondoa kipengee cha kuwaadhibu wanachama wa vyama vya kisiasa wanaopigia debe manifesto ya vyama vingine vya kisiasa yalipingwa. Bunge lilipinga mapendekezo yote ya marekebisho ya mswada huo yaliyowasilishwa na wabunge wanaoegemea upande wa UDA kwa asilimia 54 moja baada ya nyingine. Kufikia mwisho wa siku ya leo, bunge lilikuwa limeshughulikia zaidi ya vipengee 10. Gichuki Wachira, Darubini.